C'est confirmé totalement, Minembwe iko sous contrôle na Bazalendo pamoja na FARDC. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, amesaidia kuona tena Minembwe imerudi kwenye mikono ya Wakongomani halisi. Wanyarwanda walikimbia na bado vita vijamalizika, tunaendelea kuwafata huko waliko, kwa sababu ukiangalia Minembwe ndio ilikuwa njia ya kuingia Kisangani. Ilikuwa ni rahisi kuingia Kisangani, ilikuwa ni rahisi kufika Kisangani na waingie Kinshasa. Hiyo ndio ilikuwa programu yao, lakini vimeshindikana kwa sababu hapo Minembwe ndo kuna njia nyingi sana ambazo zinawasaidia kukamata nchi ya Kongo, lakini vimeshindikana kwa sababu hawawezi tena, hawana hiyo nafasi, kwa sababu sisi tayari tumesha udhibiti mji, tayari tumezingira maeneo yote, vijiji vyote, pamoja na mzee William Amuri Yakutumba amesimamia naye operation hii na kuonesha jeshi letu la FARDC kuwa ni lazima Minembwe ichukuliwe. Lakini pia tunatoa pole kwa sababu kuna watoto wetu, vijana wetu wengi sana kupitia bombardement iliyofanyika na hao waasi wa M23 Twirwaneho walifanya bombardement kubwa sana na tumepoteza vijana, lakini tunatoa pole kwa mafamilia nyingi ambazo zimeendelea. Kweli Mungu atasimama pamoja nasi. Najua kuna mavideo mengi sana ambayo hatuwezi kupartager na haziwezi zikakuwa partage, lakini tunatoa pole kwa watu wote ambao walikuwa kupoteza maisha. Kiukweli inasikitisha sana na inaumiza sana, na wakati unasikia ndugu yako iko muvita alafu wewe unaendelea kusupport M23 na huku ndugu zako wanakwenda kuumia, unafurahia kifo cha ndugu yako na kutoa mkono wa ushujaa kwa ndugu zako, sio vizuri. Kikubwa tuendelee kusapoti watoto wetu wazalendo pamoja na jeshi letu la FARDC licha ya matatizo yote na magumu ambayo wanaendelea kukumbana nayo huko ku plateau zaidi huko Minembwe na kupitia ile bombardement iliyofanyika. Kiukweli inasikitisha sana na inaumiza sana. Ndugu yangu, ukiona video unaweza kulia na unaweza kusema kuwa na kutoa pole nyingi na kutoa misaada yote, yani hata kila kitu ambacho uko nacho unaweza kukitoa kwa watoto wetu, kwa sababu kazi wanaoifanya ni kazi kubwa, na kilichotokea huko kupitia bombardement sio cha kuzungumza zaidi. Basi yote tumwachie Mungu, ni yeye ndiye anajua anajua gisi gani anatupambania mpaka tukamate Minembwe Centre. Ndugu yangu, ilikuwa ni vita kali, ilikuwa ni vita kubwa, sio vita ya kitoto. Kiukweli tunatoa pole sana kwa jeshi letu lote la FARDC, pole sana kwa watoto wetu wazalendo. Basi Mungu aendelee kuwa pamoja na sisi, atusimamie na atupiganie kwa hatua yoyote ile. Asante sana, hiyo ndio nitaka kuja kuambia asubuhi ya leo, tushikamane. Bientôt tutakuja kuambia mitingi itafanyika, lakini kuna watu wanasema juu ya mitingi, mitingi, mitingi itafanyika, mitingi itakosa kufanyika, lakini kinachohitajika kwanza ni bouclage ya kufunga maeneo yote ile vizuri, tufanye control nyumba kwa nyumba, na tunawasikia wote wanaozungumza, sijui muangalie fasi fulani mfanye hivi, ndio tunawasikia. Kiukweli tutayatekeleza hayo yote mwayaongea, kwa sababu pia taarifa zinakuja kwa watu wengi na inatakiwa kufuatilia kile ambacho kinachozungumziwa. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zangu, tuko pamoja, tuombee watoto wetu, wapo katika matatizo makubwa zaidi, shida kubwa sana, ijapokuwa Minembwe imechukuliwa, Minembwe Centre imechukuliwa katika mikono yetu sisi Wakongomani, lakini tuna majonzi makubwa sana sana tena sana zaidi ya sana. Kwa hiyo Mungu azidi kutubariki, Mungu azidi kutuongoza, Mungu azidi kutupatia nguvu, kwa sababu bado majonzi yapo katika mioyo yetu ya kuona bombardement ilivyoingia na imeharibu vitu vingi sana, maisha ya watu, vitu vingi, maminisio mingi. Kiukweli ni Mungu yeye peke yake ndo atakayetupigania, na tayari ameshatupigania kwa sababu Minembwe deja tuko nayo mikononi, ijapokuwa uharibifu wa vitu mbalimbali.
Fachipe nakwambia M23 mtaingia mukizunguzungu, ulishaanza tetemeka, nanga hauyanza tetemeka bado. Sasa president alienda fata mpira, atakosa kukunywa hata mai, ataka whisky asikunywa wala ataka soda. Wewe mbona uko naua watu? Wewe njo uko naua watu na uko na enjoy, uko na lewa hovyo, eh? Uko naua watu Nord Kivu, Sud Kivu, Est, unaua watu na uko na kunywa na unalewa. Sasa mwenye anaenda fata kabumbu Kama kiu anasikia kiu, unajua kama alikuwa anafuata mpira, kunywa ile soda alikuwa anakunywa ni kutuliza kwanza esprit ya timu jinsi ilikuwa iko inacheza. Hana makosa. Kunywa soda ni kawaida, rais kunywa soda kwa nafuata mpira ni kawaida, ni kama vile na weye uko na kunywa pombe na uko naua watu. Sasa kama alitukana Kabila ni imbwa, tatizo yako ni nini? Na we peke uko imbwa Nangaa. Sawa, mwe bote muko baimbwa, weye na Kabila na benzako bote muko mnafatana bote, mwe bote muko baimbwa. Sawa. Tshisekedi nakwambia atabashusha chini, hata yani kamulishaona muchunge, mutaona kama mlikuwa mnasemaka Mobutu ni dictateur, huyu sasa mwenye mulienda kati ya huyu njo atabasukisa. Chunga manda dare bangukie pale, mukamatiwe mwezi wa 7 lekenzi, muko mnaingia lahe, njo mukome msikie. Ni top dog tena na bangukia sahau yaanza soma na kukukumiza. Kolisha anza soma. Uko nasema bakongomani bamsamee Tshisekedi, bamsamee kunini? Sana ongea kweli. Si baliwaka Laurent Desire Kabila sijua mtie pale iwe imbwa ya kubafanyizia kazi. Si ni kweli? Na we peke Nangaa uko imbwa kama mwenzako mwenye balisema Kazemberere naye imbwa vile vile. Potelea kule, potelea mbali. Hatujali Tshisekedi mtamubeba wapi? Tuko watoto ya Este. Tshisekedi hakuongea mubaya, aliongea mzuri. Tutamsamee kunini? Alifanya kosa gani? Si ni kweli? Si Kabila alikuwa na baservire ba Banyarwanda na ba Occidentaux. Maminere zote alikuwa iko na pana hovyo na kuwa bakongomani, iko anatuongoza na iko anatua. We Nangaa mjinga we. Nangaa kiwelewele, Nangaa kipumburu kimoya hivi, Nangaa kizengi, Nangaa kipumbafu kimoya hivi.
Tutazidi kukuombea. Hii mandat yako itaishaga mpaka siku vita inaisha Mkongo. Ubaki pale Lungunya na yo président de la République Fatshi Béton. Wewe huwezi kutolewa pale sasa hivi mpaka nchi kamilike, imerudi kama nchi zingine za Afrika. Kama utafanya 50 pale, utafanya santa pale, c'est pas problème. Tunakupa yote. Na tunataka nchi kombolewe yote a total. Na Rwanda tuitoe, tuizike kabisa. Rwanda Kagame sisikikanake tena maisha yake. Ya, hiyo ndio kitu tunaomba. Hatuwezi kuishia Goma tu. Hapana, kuishia Goma trop c'est trop, ametusabote sana. Inafaa turudishe heshima yetu ya nchi. Angalia kale kabwana kanajisalimisha sasa mzuri. Kalikuwa kanaongea kwa mavideo, kana monte mavideo, kanatangaza mavideo, kanafanya hivi, tuko Minembwe, sijui nini watu watu sasa tuko wapi? Kiko wapi haka wana kanaweka mikono juu. Mnaangalia maneno. Kongo ilikuwa ni ile yenyewe ya Kanambe ule alikuwa anadanganya watu na mapesa. Hatasikia habari tu. Tuko na mfalme bwana. Na ule mfalme Mungu anamuongoza. Fatshi Béton. King the King, mfalme wa falme ndani ya nchi ya Kongo. Ule ndio mkongomani sasa halisi, numero 1, mzalendo. Félicitations sana mon président de la République. Na huyu chef d'état major uliweka pale mnani le commandant des opérations mwenye uliweka pale Minembwe. Tunamwekea imani na nia kubwa na maombi makubwa. Bukavu yanguke, Goma yanguke, Gisenyi yanguke, Kamembe yanguke, Kigali yanguke. Kagame aenda kuwe kwanza refugee kule kwa Paul, kwa nani, kwa Museveni. Ndio tunataka vile. Alafu tuweke wale ba movansier ba ndio waingie ku pouvoir. Tunaomba president wa Republique na viongozi wa nchi msapoti vijana wako Kabare. Naomba muwape renfort ya armement, munitions, kila kitu. Wale wako karibu na Bukavu wataikamata mji wa Bukavu sasa hivi tu. Nyi wenyewe mlikamata Minembwe, mtapita tu nje ya nani ya Kamanyola. Na wenzenu washapanua deja Bukavu. Ile lake tuifunge mpaka Kavumu, tumalizane na mchezo wa Banyarwanda. Wanyangaragata moya nini? Batajua sisi ni wanani. Wakongomani tusirudi nyuma, tukuwe na decision moja tu, kumpiga Mnyarwanda kwa advance mbele na kumtoa popote alipo. Na tutamfuata kwake, kwa nyumba yake. Yes, aliona kama yeye alikuwa na basoda special. Sasa anapata basoda yenyewe sasa ya ukweli.
Anapata wale wajeshi ya ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ah, Nzambe na ngaye le FARDC lukumu na bino. FARDC ya sasa hivi sio ya zamani. Bale ba komanda yote walikuwa wanauza nchi. Muendelee kufanya mchezo. Mwenye anafanya ile mchezo ni kumalizana naye kutere sur place, hapana kumpeleka Kinshasa. Wa kazi gani? Tunaomba kazi iendelee. Nchi tuikomboe kwenye mikono ya Ibilisi, maana nchi ishakuwa ni ya shetani, inamwangika damu kila siku. Merci. Tunawashukuru sana wenye wamefanya kazi kukomboa Minembwe, wajeshi wote pamoja na viongozi wote na wazalendo na wajeshi wao na viongozi wao. Tunaombea Mungu awabariki na bravo kwenu, rusaku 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 rusaku, waza waza FARDC Hibou Serpent Noir Lungunya tolongoli chapeau likolo na bino topesi bino lusaku na mosala bosali. Nzambe apambola bino. Merci beaucoup. Bientôt Bukavu, tolingi toyoka Bukavu ekwei.
Tunasema M23 maavantiri mulikuwa nayo inaenda isha. Nyinyi ambao mulikuwa mnajidai au Minembwe Kokoma kapitali itakuwa hivi, tuko wapi? Tuliwaelezea ya kwamba fimbo ya mukulu mutasentir. Waisha depose maarme wengi sana, wanadepose maarme, nikuelezee na huruma. Na kwa sasa tuko wapi? Wala ambao walikuwa wanaenda upande wa pili, muje haraka, sababu kabla mujaanza fatiwa, tunawaomba murudi, watoto wapotevu. Minembwe njo ile.
Huyu bwana ndiye alikuwa anadanganya watu eti Minembwe wangali ndani sijui. Nilikuwa naambia watu hapa, naambia wenye Rwanda walikuwa wanachezeaga mambo ya kudanganya watu bakongomani na franga. Leo haiko tena vile. Pesa si ndio tunakuwaga nazo, utajiri ni wa kwetu, si Wakongomani. Sasa Rwanda wapi kwenye nakuwaga na pesa? Aka nchi moja hivi kenye hakana hata budongo ya kutoa ama hata lijue moya ya kolta, hata ya casterite hawana, hata pori ya nyama hawana. Watu mkwe mnaangalia vitu, Wakongomani mfungue macho. Mnyarwanda atakudanganya kwenye mali yako ya nchi. Ile ile pesa anaiba, ameanza kudanganya eti tupatie Bukavu, tupatie na pale Goma. Nilikuwa nawaambia sema huyu bwana ndio alikuwa anapiga makelele, oh sijui niwaambie huyu hamna kitu pale. Nchi ishachukua mji wake na Bukavu bientôt. Bravo FARDC, bravo Hibou, Serpent Noir, Wazalendo, bravo Lungunya na commandant des opérations mwenyeko pale Minembwe. Na ba commandant des opérations wote wa Kizalendo, bravo. Fatshi Béton, King the King, merci beaucoup. Nchi yetu naipeleka vizuri.